Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, imetimia saa 12 asubuhi, muda mzuri wawe kufata uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu, uchambuzi ambao utakuwa umegubikwa na kurasa mbalimbali ikiwemo ukurasa wa habari muhimu, ukurasa wa habari za mahali, habari za michezo na burudani, ripoti za ripota wetu na habari za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Ite Izake Murucha Ashibe, upande wa pili unashikiliwa na Merci Mbelechi. Kwa utulivu na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nam, na sasa ninampisha Omari Makelele Ozile kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu.
Asante sana Isaac Mulucha Ashibe. Katika habari zilizogonga mwamba asubuhi ya leo, tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka. Ni kwamba meya wa mji wa Baraka kwa muda amewataka raia kujumuika kwa pamoja kwenye kazi za salongo kama kawaida siku ya posho, huku akiomba pia wafanyakazi wa serikali kushiriki kwa wingi kunako kazi hizo za pamoja. Na huko katika mji jirani wa Uvira ni kwamba Notable Andre Biadunia Mashaka ameomba vyombo vya usalama kama vile FARDC pamoja na wasaidizi wao wazalendo kuendelea kuwa macho, kwani adui ya halali licha ya kusainiwa kwa mkataba wa amani kati ya Rwanda na DRC mjini Washington huko mchini Umarekani. Tumalizie na hizi habari za huko jimboni Kivu ya Kaskazini pabeni ni kwamba waasi wa M23 wanaripotiwa kuonekana kuelekea kona mbalimbali za jimbo la Kivu ya Kusini na hata sehemu zingine za Kivu ya Kaskazini. Notable Aime Mukandambusa anaarifu serikali ya Kinshasa kuwa makini zaidi. Isaac Mulucha Ashbe, ngoja nikuache uendelee na uchambuzi mwingine wa habari.
Ninakushukuru sana Omari Makelele Ozile. Mpenzi msikilizaji, tuingie kwenye undani wa uchambuzi wa habari zenyewe, tukianzia hapa mjini Baraka. Uongozi wa Universite Espoir du Congo ISC umeendesha mjadala na wanafunzi wapya wa zamani na wale waliokwisha kumaliza kwenye chuo hicho kuhusu umuhimu wa kusoma vitabu kwenye maktaba ya biblioteka kwa ajili ya ujuzi wa mambo mengi. Mjadala huo umeendeshwa Alhamisi hii ya tarehe 3 Julai 2025 katika ukumbi wa chuo hicho. Kwake Bwana Elize Bielongo Ishieloke, mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha walimu na mtoa mada kwenye mjadala huo, ameonyesha hapa lengo kuu la wao kuendesha mjadala huo.
Ilikuwa haswa kuzungumzia mambo ya library, mambo ya library ya hii biblioteke ambako kunakuwa mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vya elimu na elimu mbalimbali, na tumebahatika kupata hapa nyuma nyuma vitabu vingi karibuni 400 ambavyo vimetoka Amerika, na tumekutana na vitabu vingine vingi mamia na mamia, na tunakuwa sisi na biblioteke kubwa kabisa mterritoire de Fizi, tukichanga na vitabu vya zamani ambavyo vinakuwepo, lakini watu hawajui kusoma. Nimekuja nikaangalia wanafunzi hawajui kusoma mara mingi, nikakuja angalia walimu hawajui kusoma, nasikia watu wanasoma tu wanaofundishwa ndani ya lecture room, lakini vingine hawakuji kabisa kusoma. Kuwa na huzuni, ndio maana nikasema tuite mkutano wa leo tuzungumzie tu mambo ya hii biblioteke, gisi gani kuna elimu nyingi. Kama watu hawatembei duniani wakisoma wanakuwa kama vile wanatembea, kwa sababu kuna vitu vingi, knowledge nyingi ambazo za kupata katika vitabu. Universite Espoir du Congo iko hapa, iko hai na inaendelea kukaribisha watu kuja kusoma hapa, na sisi mkija kusoma hapa hamtafundishwa tu vinavyotoka kwa vichwa vya walimu, mtapelekwa vile vile. Kama sisi mliona tulipomaliza tulienda kuangalia biblioteki, vitabu vingi na vinginevyo vikiwa vya mpya, watu wajionee wenyewe, wajisomee. Unakuja hapa hata katika community watu wanaweza kuwa wanakuja, unajiandikisha, unakupatia kitabu, unasoma hapa, unasikiliza.
Zana na huyo muhusika kisi utakwenda kusomea hapa hapa ili upate na we elimu, upate kujifunza mengi. Naambia watu waje kwa hii bibliothèque hapa, kuna vitu vizuri. Université Espoir du Congo ina walimu wazuri na wanafunzi wanakuwa na bidii ya kusoma. Tunataka tu tuwaimarishe kusoma na vitabu vile vile, sio tu kusoma kwenye ubao mbele ya mwalimu, lakini kusoma vitabu ni mojawapo itatusaidia katika kuendelea mbele.
Upande wake Bwana Carlos Msafiri, msemaji wa wanafunzi katika chuo hicho, ametoa hapa maoni yake kisha kujuzwa mengi kuhusu maktaba.
Ndio, leo tumepata muda wa kuongea na mkuu wa masomo na ametuonesha umuhimu wa library au kwa Kifaransa bibliothèque. Tumeona kama bibliothèque ina mafaa yake, na hiyo mafaa imeturidhisha, na tumeelewa kama bibliothèque ni nini, tumeelewa ni vitu gani ambavyo vinachungwa humo na ni kwa nini sisi wanachuo tunapaswa tembelea zaidi sana library yetu au bibliothèque yetu.
Na labda kwa upande wako unaona ni kipi ambacho kilikuwa ni sababu ya nyinyi kama vile wanafunzi kuto kushiriki sana katika library?
Ya, tulikuwa tunakosa mtu ambaye anaweza kutufundisha na kutuonyesha umuhimu wa library, kwa sababu tulikuwa tunabaki tu tunawaza kama library inawekwa kwa ajili ya walimu, kwa sababu ni wao ambao wana muda mwingi wa kutafuta vitu vingi kwenye dunia hii ya leo ya wasomi. Lakini tumejihisi na sisi kwamba hiyo library ama bibliothèque ni yetu sote na inapashwa tuwe na muda wa kuingia hapo na kupekua vitabu ambavyo vimo ndani ya bibliothèque.
Mwishowe Bwana Washington Fataki, msimamizi wa wanafunzi waliomaliza kwenye chuo hicho, ametaja kushukuru kwa mafunzo waliyoyapata, huku akisema kuwa watayafanyia kazi.
Kwa kile ambacho mkufunzi aliongea kweli, kwa sababu kama biblioteki iko hapa ni ajili itupatie mafunzo mengine ya ziada, na kama si ya ziada ni kwa kuongeza na kwa kukazia kwa yale ambayo tunafundisha. Na kuna mara mwalimu atafundisha mambo fulani, elimu fulani, lakini kwenye biblioteke tena tunakwenda tena kuchota mengine zaidi ya kuongezea. Tunapewa mitihani kama vile ya utafiti, ni biblioteke yenyewe ambayo itakayotusaidia sisi kupata zile utafiti haraka haraka. Kuna wamoja wana uhaba wa kulipia pesa biblioteke, sababu nayo mtu analipia franga kidogo ili upate ile kibali cha kuja kuchota elimu kwenye biblioteki. Alafu tena kuna wengine hawana ile shauku na kudharau ama uvivu, hivyo navyo vinachangia.
Bado tupo mjini Baraka, msikilizaji. Meya wa mji wa Baraka kwa muda amewataka raia kujumuika kwa wingi kwenye kazi za Salongo kama kawaida siku ya posho, huku akiwaomba pia wafanyakazi wa serikali kushiriki kwa wingi. Bi Emerite Tabisha, meya kwa muda, anaeleza namna kazi za Salongo zitakavyofanyika wiki tunayo.
Nakuja kwa raia yote ya vile ya Baraka kuwaambia ya kwamba mpangilio wa kuanza salongo siku ya tano ambao tumekuwa nayo na tumekuwa tunisema kwamba tutaianza hii siku ya tano ya kwanza ya mwezi wa saba. Mpangilio tunaona ya kwamba matayarisho hayakukuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba raia yote kabisa tujumuike sie bote kusaa longo siku ya posho. Kesho siku ya tano watu wafanye kwanza kazi zao kawaida. Tutaanza saa longo siku ya tano inga kesho, lakini hii saa longo ya kesho hapa siku ya tano tunavunja, tunatia siku ya posho. Sote tukutanane siku ya posho kusaa longo kama vile tuko tunakutanana. Lakini ninatoa onyo kwa quartier ya Makampanye kwa mzee Rigobert. Nimeona nimepita kwa ile aveni, unatoka mu kiwanja ya Kabumbu unapasua barabara unaingia mwa aveni ile yenye iko pembeni ya biro ya DGRAD, katikati ya biro ya DGRAD, na kuna nyumba ingine kubwa pale. Ile aveni kutoka pale mpaka juu nimefika, makartasi zinajaa uchafu pale, hawajafanya kasanungu hata siku moja. Pori inaanza tangu ile nyumba ambayo iko kubarabara hadi kupanda kule juu. Ninawapatia taarifa ya kwamba mujitahidi na mufanye ange. Hatuwezi kuwa tunafanya saa longo ya watu wote ili mwingine yetu itakate, maaveni zetu zitakate, na nyinyi mnabaki mnakunja mikono.
Upande mwingine amewataka wazalendo, askari polisi, askari jeshi na wafanyakazi wa vitengo vya kiserikali kujumuika nao kwenye kazi hizo.
Kwa hiyo ninaita wazalendo wote, Polisi, FARDC na wafanyakazi wote wa serikali, siku ya posho sote tuwe kusalongo na watu wa makampanye. Fanyeni ange, fanyeni ange, tutumike kazi ya pamoja, ni kazi ya mafaa ya jamii. Naita watu wenye wanatumika kusoko, wafanyakazi musoko ya Mwemezi, siku ya posho tutawaomba wote tukutanane kusoko ya Mwemezi. Nimekuta hapo kuna matundu mabi majimaji ambayo vinanuka, tunaweza kuwa tunazoa mchanga tunafunga na ile yule vitu viko vinanuka nuka, tufunike na kuwe sawa, watu waingie msoko wauzishe vitu na wanapumua vizuri. Lakini vile watu wako napumua harufu hewa ya kunuka haiko vizuri. Naita tena FARDC wote, polisi nyinyi wote, wazalendo wote, tujumuike kusudi raia ione kama na sisi tunafanya salongo na tusaidiane kazi kusudi watu wawe wengi na tuone mwingine yetu itakate. Vile ya Baraka oye, Salongo oye, usafi oye! Na washukuru, asanteni.
Penginepo mjini Baraka, raia wa mji wa Baraka wametaja kushukuru miradi ambayo imeanzishwa naye gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano. Wamesema hayo siku ya Alhamisi ya wiki tunayo ya tarehe 3 Julai 2025. Wakiwa mbele ya vipaza sauti vya redio yako, raia wa mji wa Baraka wameomba kwa gavana makamu Jean-Jacques Elakano kutimiza yale yote aliyowaahidia.
Sawa, kwa gisi tumesikia gisi kiongozi amesema, basi tunakumbuka tena wakati mmoja wengine wa viongozi walisema watafanya miradi hivi na wakatudanganya, mwisho wakaanza sema wanagonjwa. Lakini na yeye kama najua kweli anafanya ile mradi, na sisi kama raia tunafurahia kabisa, aifanye kwa roho moya, na Mungu tutamuombea Mungu ambariki mkazi zake.
Ndiyo, kwa kweli tulisikia miradi yote ambayo vice gouverneur aliacha na lancer hapa Baraka. Antuka ni miradi ya mzuri na kizuri kinaweza pongezewa tu, ni miradi ya mzuri na hususa sana kwa kusaidia tabaka mbalimbali. Radio Kivu yetu iko pale na zingine na zingine ma province educationnelle, vraiment ni vitu vya mzuri sana, ni lazima tu vipongezewe. Kadiri kisa alibisema bayana, akusema kama alikuwa na tautologie mkusema, alikuwa anasema kiwaziwazi na bima alikuwa anasema kama mukitaka saa hii muje mchukue saa ile ba province educationnelle ba Radio Kivu mulambilwani saki 60 ya sima, na alisema kama mwende mukayachukue ya Dangote yafike pale pour dire que na hiyo mangare ya mu marché Jeteme na congélateur frigo ya marché Jeteme kwa juu ya wamama, naye miradi ya kujenga masomo kule nani kule Katanga, ile madawa ye peke aliacha, tuliona tulisikia, aliacha madawa pale ku centre de santé ya Katanga. Antuka ni vitu vya mzuri, tunapendelea tu maendeleo azidi kuendelesha na asishie tu pale.
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, tunajisikia furaha sana kwa sababu tangu mimi nizaliwe sijawahi kuona mambo kama haya huyu guverneri wetu anakuja kutendea sisi raia ya Fizi. Kwa kweli tunamkubali na nakamilisha kusema kweli huyu ni jogoo la tarafa, ana upendo na watu wake. Tunasema asante sana, Mungu ambariki, aendelee kumpatia moyo wa kutujali sisi raia yake, na tuko nyuma yake, hatutamwangusha kamwe. Kwa wale wapolitisia ambao hawajawahi kufanya kitu huku kwetu, waige mfano kama huu ambao vice gouverneur wetu anatoka kutuonyesha hapa, kwa maana wakiendelea hivi Fizi yetu inaweza kaendelea na inaweza kasukuma huko mbele kwenye tuko naenda.
Ya kwanza tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona ya kwamba Mheshimiwa Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano ni mtoto wa territoire ya Fizi na wakaji wa Fizi walimutuma ili aende kuwatetea. Basi kufatana na ile programme yenye alilance, kufatana na yenye atazindua, yenye ataturekebishia, yenye atatuletea, inatufurahisha na inatupatia imani ya mafanikio ya maendeleo ya territoire yetu ya Fizi. Na ya pili, tunazidi kumwombea Mungu amjalie kufatana ile programu yote ya kuzindua kujenga ngare msoko ya Jeteme muvile ya Baraka, ya kuzindua kujenga kilalo ku police station ya vile ya Baraka, ya kuzindua kujenga masomo Katanga, inatupatia moyo na inatupatia espoir ya kumtuma kwenda kutetea territoire ya Fizi. Ile ahadi yote anaidia watoto ya Fizi, kama ikutimia itatuvunja moyo, kwa sababu sisi tunapongeza watu ambao wanafanya mambo mazuri.
Upande mwingine, Rosette Machozi ambaye ni mwenyekiti makamu wa soko la Jetem ametaja kushukuru gavana makamu kwa kazi ambazo ataanzisha hivi karibuni ndani ya soko hiyo.
Naweza shukuru sana Papa Jean-Jacques Elakano. Depuis yanzie kwa ubaba mwenye alitufanyizia mfano kwa hii Jeteme, tulihangaika sana kwa kupata hii soko ya Marché Jeteme. Tulianza lema mumezo eskale mpaka kisi tulikia pata hii soko ya Marché Jeteme, na mwenye alitufanyizia nguvu kwa kupata hii soko ya Marché Jeteme, tulitamba biro zote mpaka tulifika ku biro ya mwisho kwa Papa Mbochwa, akatuambia kama vile sie watu ya samaki na nyama mwende mujifazi pale kwa ile soko ya Jeteme mwanzo ya kiwanja. Tulimwambia papa tutauzisha, unatuweba mbali. Alituambia mwende tu kama vile pale kwa ile mwanzo ya kiwanja mtauzisha. Ni mfano kama vile tunawapatia mfano, muikale mujisaidie. Na kama tulijisaidia mpaka soko ya Marché Jeteme na kuwa hivi, tunaweza furahi sana. Na sina mengi ya kusema Papa Jean-Jacques, si hatuko ba politicien, tuko bachuruzi. Na wote le politicien mwenyewe kwa mwaini hapa ya kusema jua isoko ya Marché Jeteme kukufa. Tunakusamini Papa Jean-Jacques kama vile vice gouverneur. Tunakupenda sana na tunakusamini sana, na unasema utatutilia angare na mikopo ya bamama. Hatuna mengi ya kusema baba, Mungu akusaidie na endelee kukusaidia na ule wote mwenye ko machochoroni. Depuis Jeteme yanzie hatuyapata mutu kanuni kama vile député wote, kama vile gouverneur wote kwa kutusaidia juu ya isoko ya Jeteme, kutuambia juu ya ngare. Na kama tunampata Jean-Jacques, Mungu akusaidie baba yangu. Hatuna mengi ya kusema, tunashukuru na furaha mingi. Banamuke watakufa na matansio juu ya angare yetu ya Jeteme.
Na kabla tujajielekeza huko Uvira, tufate kwanza ukurasa wa habari za michezo na burudani, naye Omari Makelele Ozile. Karibu baba la baba.
Na barabara kabisa mwenzangu Isaac Mlucha Ashbe. Leo katika habari za michezo kama kawaida, mgongoni na valia namba 9. Tuanze na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba kisha klabu ya FC Muujiza ya Katanga kupata tiketi ya kushiriki kwenye michuano ya Ligue D hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatimaye mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli amesema kuwa na furaha isiyo na mipaka kuona timu hiyo ya FC Muujiza inawakilisha tarafa la Fizi kunako michuano ya Ligue D, hasa kipindi yeye ni kiongozi wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka. Bwana Salemo Santo wa Mwabi ameonyesha furaha yake.
Kweli ninayo furaha kubwa sana kupita kipimo. Parmi misio zangu ilikuwa Fizi ingize équipe mu Ligue 2, na kweli nimeshukuru sana. Vigogo ya maéquipes mingi haikupata nafasi hiyo, lakini équipe ndogo zilikubali kucheza na kweli zikatitia mzuri administrativement, kwanza zikakuwa mzuri na nikapambana na wenzangu, ikaonekana mimi kuna équipe ya mzuri. Donc inaonyesha kama équipe yangu inastahili, ambayo imefanya nguvu zake zote, siasa zake zote kuingia mu Ligue 2. Na féliciter président wa FC Mujiza bwana Abede Milingita kwa kujitoa corps et âme pour que afanye nguvu zake équipe ingie mu Ligue 2. Donc aliingia miongoni mwa malengo ya kwangu, na ile ni jambo la kushukuru sana. Pamoja na hiyo, nitamwomba tena bwana Abede Milingita asiachie pale, amalize ingine ambayo étape itakuya pale kuja Ligue 2 na kuingia mu Ligue 1. Donc ina furaha kubwa bwana journaliste, jusque là sijui la kusema.
Hata hivyo, Bwana Abedi Milingita, meneja mkuu wa FC Muujiza, amesema kuwa na furaha pia kuona klabu hiyo inasonga mbele, kwani ni sifa ya tarafa la Fizi, hasa ukiangalia ni miaka nenda rudi tarafa la Fizi na mji wa Baraka lilikuwa likisumbuka ni namna gani litaweza kupata timu ambayo itaweza kupeperusha bendera la tarafa la Fizi kunako michuano ya Ligue D hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fuateni.
Mimi mwenyewe binafsi nimejaa na furaha. Asiye mzaliwa wa Fizi ndio mwenye hana furaha, kwa maana si rahisi territoire onekane timu na ingie directement mu Ligue 2. Sisi watoto wa Fizi tunaanza jipiga kifua ya kwamba na sisi tuko na timu mu Ligue 2. Ile sifa ya sisi kuingiza timu yetu mu Ligue 2 ni sifa ya Fizi mzima. Asusa acha kwanza nipongeze camarade président wa FI Mosanto wa Mwabi kwa mashauri na utendaji wake wote ambao wengi walimpiga vita wakamdharau, kumtukana, sijue nini, lakini Mungu amekuwa upande wake Leo anaacha historia, leo anaacha historia. Wengi walikuwepo kwenye uongozi wa Fizi, nini walifanya? Mungu ambariki sana. Shukrani zangu za pili zimwendee Honorable Mesozi Louise Monga ambaye mara nyingi alikuwa bega kwa bega na viongozi wa FC Mujiza huko nyumbani kuwapatia mashauri. Lengo langu sasa, ndugu journalist, ulisikie, lengo langu ni kusikia timu moja ya territoire ya Fizi inaingia mu Ligue 1. Tutoke mu Ligue 2 tuingie mu Ligue 1. Asante na Mungu awabariki.
Katika mji wa Baraka tu ni kwamba wasanii kutoka Tanzania akiwemo mwanamuziki 20% na mchekeshaji mkubwa Kingwendu wanapatikana katika mji wa Baraka kwa ajili ya show yao watakayoifanya tarehe 5 na 6 Julai 2025. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno na klabu ya soka ya Liverpool hapo nchini Uingereza, Diogo Jota amefariki dunia kwa ajali ya gari iliyotokea siku ya 4 ya wiki tunayo, na mchezaji huyo alifariki akiwa na umri wa miaka 28 huko nchini Uhispania ambapo alikuwa mapumzikoni kwa ajili ya kusubiri msimu mpya kuanza wapo nchini Uingereza. Tufahamishe kuwa mshambuliaji huyo Diogo Jota hakuwa mwenyewe bali alikuwa na kaka yake ambaye ni mchezaji wa klabu ya RB Leipzig mwenye umri wa miaka 26 Andre Silva ambaye vile vile alifariki dunia katika ajali hiyo ya gari.
Naam, na sasa tunajielekeza huko Uvira, mpenzi msikilizaji. Notable Andre Dunia Mashaka ameomba vyombo vya usalama kama vile FARDC pamoja na wasaidizi wao wazalendo kuendelea kuwa macho, kwani adui halali licha ya kusainiwa kwa mikataba ya amani kati ya DRC na Rwanda mjini Washington. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Andre Badunia ameonyesha kuwa mpaka sasa hakujawa udhibitisho tosha juu ya vita kumalizika.
Sijui tutasema namna gani, kwa sababu tunakuwa na problème moya ya kungoja kuja kuzuia msurface de réparation. Tuko sawa vile kabumbu ya football. Alors équipe adverse iko na bataka ya mzuri na si tuko na bataka ya mzuri kuzidia équipe adverse, mais malheureusement tutumikishi bale bataka yetu, na njo iko sawa hii situation yetu tuko entre gouvernement na ba agresseur ya M23, parce qu'en principe même si balisigné ile accord de paix yenye mimi niko naita accord de suspension des hostilités ku niveau ya États-Unis, haiko kusema que maintenant gouvernement ingepasha kunja mikono, parce que gouvernement najua très bien ya kwamba Rwanda na bale ba M23 bako na forme bengine basoda benye balikamatiwa notamment mu front kule ku Nord Kivu, ku Sud Kivu, bale babe Rumangabo pour que baende pata formation et que M23 iko na ngoya kutakuwa dialogue yenye tafanyika entre yeye na gouvernement congolais kule Qatar ni Doha. Alors bo bako na bana envisager à deux niveaux, banayua kwamba serikali ya Congo inaweza enda kwa mazungumuzo na bakashindana. Alors pour imposer pour que ba imposer G ku serikali ya Congo, il faut vita ianze, na habataanza vita na habana basoda. C'est pourquoi bali accélérer ile processus ya kuformer bale ba recruter abo pour que wakuwe tayari ke wakati batenda Doha bikikatala bikishindikana banze kupigana tena vita bupya.
Upande mwingine ameongeza kwa kutoa mwito kwa raia wa Uvira na Fizi kuendelea kuwa na matumaini na FARDC pamoja nao wazalendo na kuachana na habari za mitandaoni.
Parce que ingekuwa vraiment tuko mu situation ya vita, préparation ya vita, ke bikishindikana kesho tutapigana, tungeona hali ya vita inaonekanaka tu. Ndio maana uko nasikia mapanique, bali renforcer, balitoka Goma banakuya Bukavu, c'est vrai bako banakuya, mais depuis nabo balianzaka kuya banaishiaka munjia. Unawaza huku ngambo ya Marurambo, Itara, milima iko wazi, milima haiko wazi. Bakisema bapenye ya barabara habatafika paske wazalendo ni wengi pale na FARDC iko, armée burundaise iko, na waza habataweza. Wakitaka kupenya kwa milima, kuna tuko na bakomando kule, wazalendo bako kule, watafanya ile kazi. FARDC iko pale, tuko na imani kwamba habatafanyikiwa. Mais tunajua kwamba bako wanajisuka, bako wanajisuka tous les niveaux, bako watafuta silaha, bako watafuta risasi, chakula, dawa na bale baomo yabo bale basoda yao batakia ku terrain. Mais imani inatuambia kwamba Uvira na Fizi haitaanguka, batu bakwe na amani, musifate sana maréseaux sociaux, ma message, ma audio ma réseaux sociaux, njoo wao banakuya banakuya camion 20. Tangu RCD balikuwaga banakuyaka tu macamions na macamions, mais habakwendaka fasi.
Ingawaje tuko tunapigana vita, mais aussi tutangulize Mungu mbele, tumuoneshe situation tulishapitia, tulishapigana vita ya mingi, tulipoteza mingi, hatuna tena droit ya kusubir même conséquence sawa na mbele. Alors hapa déjà kutakuwa compréhension ya kusema kwamba même si tulisigner kule, tulisigner ma États-Unis, mais Munyarwanda iko na jisuka, anajua kenye kinaweza kutokea kesho. Serikali ya Kongo iko inafanya nini, na sisi tujipange. Na kama serikali itajipanga, vijana wazalendo wasileye mikono, wabaki macho, wabaki chonjo, wakijua kwamba ennemi akitafuta kutingiza tunaweza kumwattaquer position fulani.
Huko Beni, waasi wa M23 wanaripotiwa kuonekana kuelekea kona mbalimbali za jimbo ya Kivu ya Kusini na hata sehemu zingine za Kivu ya Kaskazini. Notable Aime Mukandambusa anaarifu serikali kuu ya Kinshasa kuwa makini. Kwa mujibu wake, leader huyo wa Kivu Kaskazini anayepatikana kwa sasa mjini Beni, makao makuu mwa jimbo hilo, ameonyesha kuwa ni tangu mwanzoni mwa wiki tunayo ndipo wimbi la vikosi vya M23 vimeonekana kama alivyoeleza Aime Mukandambusa.
Tangu jana jeshi ya M23 ikisindikizwa na ya Rwanda wameanza kudéployer tena wajeshi wao kwenye différentes lignes de front. M23 wameweza kuwa déployés, wengine waliendea njia ya Nyamilima, wengine wakaendea njia ya Lubero Sud, na wengine wakaendea Masisi Walikale, na wengine hata sehemu za Kalehe. Na vile vile kuna wengi ambao walitokea jana Rwanda, wakitokea Rwanda walipita Chanzu Rwanda kuingia Bukavu. Ni kusema tunaomba government yetu ikuwe trop vigilant kwa sababu hali sio mzuri. Malgré signature ya accord ya paix ambayo ilikuwa signé entre Congo na Rwanda, Rwanda haina bonne volonté ya kurudisha amani. Rwanda haina bonne volonté ya kuacha vita wala kutia bunduki chini. Ni kusema Wakongomani tunaomba mkuwe vigilant, gouvernement congolais muone gisi ya kuarmer bien le FARDC, muwadéployer kwenye maligne de front kama vile ligne ya Grand Nord pour sauver wala kuokoa nani vile ya Butembo na Beni na hata Kasindi. Vile vile Lac Edouard tunaomba waweze kuweka marine ambayo iko na nguvu kusema adui asiweze kutoka Nyakakoma wala Vitshumbi, aweze kukamata Kasindi Port na akamate Kasindi Douane pour couper route kwa marchandise ambazo zinatoka Uganda nafasi zingine kuingia Butembo Beni. Na vile vile Walikale, kwa sababu adui anaendelea kujirenforcer Walikale, hiyo ligne zote za front tunaita wazalendo na FARDC wakuwe trop vigilant car hata maongezi inaendelea, lakini hali sio mzuri. Na hata hivyo tunaomba armée yetu iweze kudémontrer force yake kuweza kupiga hawa watu na amani inaweza kurudi ndani ya njia mbili. Hatukatae mazungumzo, lakini hata vita FARDC wanaweza, kwa sababu hata watu wameoccuper fasi ya Kabambi, kuko possibilité kama volonté ya gouvernement iko, wanaweza kuwa mettre hors d'état de nuire.
Bunge la Seneti nchini Burundi limeweka bayana tangu tarehe 3 Julai 2025 majina ya wakuu viongozi watano watakaoongoza mikoa mipya nchini humo. Bukuru Elias Daniel ni mwanaripota wetu kutoka Burundi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Bunge la Seneti nchini Burundi limeidhinisha tarehe 3 Julai mwaka wa 2025 majina matano ya wakuu wa mikoa wapya walioteuliwa kuongoza mikoa mipya ya Burundi kulingana na mgawanyo mpya. Waliothibitishwa ni pamoja na Denise Ndaruhekere ambaye ameidhinishwa kwa mkuu wa mkoa wa Buhumuza, Meja Jenerali Aloise kwa mkuu wa mkoa wa Bujumbura na Parfait Mbonimwibuka ambaye ameidhinishwa na bunge la Seneti kwa mkuu wa mkoa wa Burunga. Wengine ni pamoja na Brigedia Jenerali wa polisi Segasago Victor ambaye ataongoza mkoa wa Butanyerera na Vikrimana Libale aliyeidhinishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Gitega, makao makuu ya nchi. Katika mikoa yote mitano ya Burundi, chama tawala cha CNDD-FDD kilishinda uchaguzi wa bunge na madiwani uliofanyika Juni 5 mwaka huu wa 2025. Katika takwimu za uchaguzi, tume huru ya uchaguzi nchini Burundi CENI ilitangaza kwamba waliojitokeza walifikia karibia milioni 6, ambapo zaidi ya wapiga kura milioni 6 walijiandikisha wakiwemo wapiga kura waliopo nje ya nchi. Nchini kote, chama tawala cha CNDD-FDD kilishinda kwa asilimia 96.51 ya kura zilizopigwa, ikiwa na maana kwamba bunge kwa miaka 5 ijayo litaundwa na chama kimoja tu. Hakuna chama chochote kati ya kilichoshiriki uchaguzi kilifikia kiwango cha asilimia 2 kinachohitajika kisheria kuingia bungeni, sawa na wagombea huru, ambapo hakuna atakayeingia bungeni Kwa sababu hakuna aliyefikisha asilimia 40 ya kura kama inavyotakiwa kisheria. Chama cha Uprona ambacho kimetawala Burundi kwa zaidi ya miongo mitatu kilikamata nafasi ya pili kwa kupata asilimia 1.38 ya kura zilizopigwa, lakini chama hicho hakikupata hata mbunge mmoja. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Msikilizaji, ni hadi hapo ndipo natua nanga kunako uchambuzi wa habari leo hii. Ni shukuru jopo nzima la uandishi habari lililonisaidia kuandaa habari hizi. Ni kushukuru pia wewe mpenzi msikilizaji kwa uaminifu wako. Niliyekuletea uchambuzi wa habari asubuhi ya leo ni Izake Mulucha Ashibe, na upande wa pili ulisimamiwa naye Merci Mbeleti. Tukutane wakati mwingine, hadi hapa nasema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.